Yetu. Siku moja babangu mdogo alipoona sasa wajukuu walishaharibikiwa wote, sasa tukabaki sisi wa chini. Nikamwambia shetani hichi kitovu na kikata. Yaani kuanzia mimi hakuna mwingine atakayebebwa mzega mzega. Kwa hiyo mdogo wangu aliyenifuata naye akaolewa kwa harusi. Mtoto wa dada yangu, maana wa kike tukawa tumeisha. Wa dada yangu naye akaolewa kwa harusi. Shetani babangu mdogo akasimama akasema hivi, sitoi mchango. Sisi tunatoaga tu wa kwake wanaolewa, mbona wa kwetu hawaolewi? Umeona eh? Ndio yule mkoo wa jadi akasimama pale, Danieli upokee. Sisi tulishasema wewe utakufa maskini. Sisi tulishasema mtaendelea kukaa kwenye hayo mateso. Kwa nini upokee? Haleluya. Usinyamaze kimya. Nikasema shetani na utaelewa, sio hivyo tuna baraka tele. Yaani sio ndoa tu. Utaachilia na vyote ulivyovishikilia. Kule kwenye ukoo anasema hivi kwa hamna aliendeshaga gari. Kwani huyu Machibi aendeshi? Kwa nini huyu ana aendeshi? Kwa nini huyu Paulo aendeshi? Kwa nini huyu fulani ashikilie hichi ambacho hakijawahi kushikiliwa? Lakini mbinguni wamesharuhusu. Haleluya. Ruhusu leo ukapiganiwe. Ruhusu leo malaika Mikaeli akashuke na upanga. Nakwambia Mikaeli aliposhuka pale na upanga, yule mkuu wa Uajemi alipoangalia ule upanga, leo nimekwisha. Leo nimekwisha, leo nimekwisha, nimevamiwa. Maana alipoenda Gabrieli aliona kama hamna kitu. Akasema wewe na wewe utanifanya nini? Si umeshawahi kumkemea pepo kwa mtu? Anakuambia hivi, na wewe unaweza kunikemea mimi wewe? Unajikuta saa nyingine unanywea, kumbe linakudhoofisha tu ili uache kile ulichoenda kukifanya. Sasa walipomwona Gabrieli ni kama hamna kitu kilichotokea. Lakini alipotumwa yule mzee wa upanga, haleluya, alipotumwa Mikaeli, kuzimu ilijua kuna kitu kimeshuka. Kuzimu ilijua, angani walijua, nchi kavu ilijua kwamba lazima kiachiliwe. Haleluya. Ijumaa tuliambiwa hivi, ardhi inajua. Umenena mangapi juu ya maisha yako ukiwa hapa Dodoma? Dodoma bwana, hii hata mimi sijaipenda. Dodoma hivi bwana, hata sioni mafanikio. Alafu bado uko Dodoma. Ardhi huwa inanena, inasikia na masikio na inasimamia kile ulichokizungumza. Kwa hiyo Mikaeli aliposhuka pale, kila eneo lilitambua kwamba leo kuna vita, kwamba leo kuna kupigana.